Amekaa, alipaswa ile position awepo Mordekai. Kwa hiyo Hamani katika miungu yake alikuwa akifanya mambo katika miungu yake, ili huyu hata kama ataona mambo mazuri vipi, asifike asije akachukua nafasi ya kwake Hamani. Anazuia katika miungu yake. Lakini wakati wa kibali cha Bwana ulipofika, hata ile miungu haikufanya kazi. Ninasema miungu ya namna yote, iwe miungu ya kabila la kwenu, iwe ni miungu ya watu wa kwenu, iwe ni miungu ya maeneo ya kwenu, ninasema katika jina la Yesu haitafanikiwa. Katika kongamano hili haitafanikiwa. Hata kama ilizuia kwa muda mrefu, ninasema inaachia katika jina la Yesu Kristo. Kwa namna yote lazima utoke hapo, uende mahali pengine. Wewe umezuia, wamekamata katika ulimwengu wa roho, wakasema hautavuka, wakakaa kwenye nafasi yao, wakatamka na miungu yao. Ninasema haitaweza katika jina la Yesu Kristo, haitaweza. Wakaweka miungu yao. Hamani akakaa kwenye nafasi ambayo mtakatifu wa Bwana anapaswa akae. Na wakapanga tena mara ya pili, wakasema sio akae tu, akaandaa na sehemu ya kumnyongea mtakatifu wa Bwana. Akasema huyu anyongwe kabisa. Akapita akasema, nikipita katika eneo hata nikila chakula kizuri kwa malkia, ninapofika katika mlango ninamwona yule ambaye yupo katika mlango aliyenyang'anya position yake, yupo katika mlango. Anasema sitaki nimuone hata katika mlango, anyongwe afe. Alafu akaandaa sehemu ya kumnyongea mapema. Yuko hai, lakini ipo eneo ambalo wamepanga afe. Ninasema katika ulimwengu wa roho wapo watu ambao wanaishi, yamekamatwa maisha yao, lakini hawatamani hata hivyo waliokamatwa wanaingia kanisani. Wameandaa sehemu ya kunyonga ili kusudi upotee, historia yako ipotee kabisa. Lakini tunasema leo mahali walipopaandaa watakunyongwa wenyewe, watakufa wenyewe, wataangamia wenyewe. Walipopatengeneza wataangamia wenyewe katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wakaandaa, wakaweka. Alafu akasema ninapotoka ninakula mapochopocho na mfalme Ahasuero, ninafurahi. Anawahadisia mke wake na wengine, kwa kweli mapochopocho mfalme ameona mimi tu, yaani mimi ndo wa maana. Lakini ninapokuwa karibu na mfalme, nikipita, ninapomwona yule yuko pale, yaani pale nilipomkanyaga hapatoshi, akawa mlinzi, ila pale hapatoshi, ninataka na pale atoke. Unajua shetani plani yake, unapofikiri umebanwa, kumbe yeye anapanga mipango ubanwe zaidi ya hapo ulipo. Anaandaa mipango utoke ubanwe hapo ulipo. Usiposhtuka unakuta kila siku hali inazidi kuwa mbaya. Unashangaa unapata fedha, uelewi zinaenda wapi. Unashangaa mikosi inazidi kuwa mingi, vitu vinajipanga vinakuwa vibaya kuliko ulivyokuwa unafikiria. Vinazidi, maisha yanazidi kuharibika. Unajikuta kwamba ni bora hata ambao wangefanya biashara ndogo, unaona wao wanafanikiwa kuliko wewe mahali ulipo. Ni kwamba adui hajapenda hata pale ulipo, hata ile kazi ulionayo hajapenda. Ameandaa tena sehemu ya kukunyonga kutoe hapo ulipo. Lakini kwa kongamano hili katika jina la Yesu Kristo, ninasema mahali alipokaa, mahali ambapo wamekaa katika position yetu, watatoka katika jina la Yesu. Tutaenda katika position yetu. Ulimwengu wa giza wamekaa katika position yetu, alafu wanaangalia, wanatucheka, wanasema na hapo walipo tutawatoa. Ninasema katika jina la Yesu, watanyongwa hapo hapo, wataangamizwa hapo hapo katika jina la Yesu. Lakini kabla ya hapo, kitu cha ajabu Mungu alichokifanya ni kwamba position waliokuwa wanafikiria wao wana sifa, akafikiri yeye anapendwa sana na Ahasuero. Akasema Ahasuero amekumbuka, Anasema mtu aliyefanya hivi, aliyeniokoa na mikono ya adui zangu waliotaka kuninyonga, hivi mtu aliyefanya vizuri. Mfalme akaficha neno, akasema yule ambaye mfalme anapaswa kumpenda amfanyie nini? Yeye akafikiria akasema hakuna mwingine anayependwa zaidi ya kwake Hamani. Anaona kwamba yeye ndo anapendwa sana, anafikiri yeye ndo yuko katika nafasi hiyo, ndo nafasi ndio ya kwake. Kumbe Bwana amebadilisha kibao, akaanza kutaja baraka, huyu afanyiwe hivi, apandishwe kwenye farasi, avalishwe joho nzuri, avalishwe. Anafikiri anayoyasema yatakuwa ya kwake. Unajua jambo yote yanapotokea kwanza wanakuwa wamesema, na wenyewe wanafikiria, wanatamka. Kama wewe ulikuwa na kazi nzuri, wakatamka kwamba sisi ndio tunapaswa tuwe na kazi nzuri. Kama wao, wewe ulipaswa uwe na nyumba nzuri, wao ndio wamesema katika ulimwengu wa roho, sisi ndio tutakuwa na nyumba nzuri. Wao watazidi kukaa mahali kwenye nyumba za kupanga. Nasema katika jina la Yesu, yale waliokuwa wamesema wanataka yawe yao mazuri, yanageuka yanakuwa kwetu katika jina la Yesu Kristo. Yale ambayo walisema katika maisha yao wakasema yatakuwa yao, nasema yanageuka yanakuwa yetu. Baraka inakuwa yetu, kibali kinakuwa chetu. Leo usiogope, tamka kile ambacho walikisema, watakupromoti wewe, watatamka baraka juu yako, inakwenda kuwa kwako katika jina la Yesu Kristo. Wakati ambapo anasema kwamba huyu afanyiwe nini? Wanasema avishwe joho nzuri. Moyoni mwake anasema anayevishwa joho nzuri itakuwa ni nini? Ehe, avae mavazi ambayo mfalme amewahi kuyavaa. Ehe, apande farasi ambaye mfalme amewahi kumpanda. Moyoni mwake anasema ni mimi nitafanyiwa. Kumbe hajui yule aliyemkandamiza ndio inabidi apewe position yake. Vile walivyovitafuta kwa muda mrefu vitakuwa vyetu katika jina la Yesu. Hebu iambie nafsi yangu, vile walivyovitafuta wao, vile walivyovikusudia wao, vinakwenda kuwa vyangu katika jina la Yesu Kristo.
Vile walivyovitafuta vile kwangu
Iambie nafsi yako, vinakwenda kuwa vyangu katika jina la Yesu Kristo.
vinakwenda kuwa vyako katika jina la Yesu.
Mwambie vile walivyovikusudia, vile walivyovitamka katika ulimwengu wa roho, vinakwenda kuwa vyangu katika jina la Yesu Kristo.
Vile walivyovitamka jina la Yesu.
Ile kazi walioikusudia, ile nafasi walioikusudia katika
Kazi waliokusudia,